Nafikiri kuna video ambazo tulikuwa tunaziona zinasambaa kwenye mitandao zikiwa zinamwonyesha mtoto ambaye anaitwa Mairan Papu ambaye ana umri wa miezi 10 mpaka sasa hivi, lakini amekuwa akipumulia mashine ya oxygen kwa zaidi ya miezi 9, na hii ni kutokana na kupata ugonjwa wa mapafu ambao unapelekea yeye kushindwa kupumua. Kwa hiyo akawa amehamishwa, alitolewa kwenye baadhi ya hospitali hapa Tanzania, lakini baadaye alipelekwa kwenye hospitali kule nchini Kenya ambapo mpaka sasa hivi yuko na mama yake kwenye hiyo hospitali ambayo tutaelezwa hapa akiwa anapatiwa matibabu. Sasa kuna fedha ambazo alikuwa anaziomba kwa Wasamaria wema waweze kumsaidia ili ziweze kuwezesha matibabu yake yaweze kuendelea. Kwa hiyo kuna michango ambayo ilichangishwa, lakini pia kuna fedha ambazo nyingine zinahitajika. Sasa tutazungumza na bibi wa mtoto atueleze jinsi ambavyo mtoto huyo alivyopata hilo tatizo na ni vitu gani ambavyo vinahitajika kwa watu ili waweze kusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini pia tutakuonyesha hizo video ambazo zinaonyesha hali halisi ya huyo mtoto ilivyo hapa hapa kwenye Ayo TV pamoja na millardayo.com. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka, lakini pia usisahau kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia godtza_AyoTV. Mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba na tuko na Sada hapa, tutazungumza naye mambo mengi tu ambaye yeye atatueleza hapa. Habari?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama, mambo vipi?
Safi.
Mtu ambaye anakuangalia sasa hivi anataka kufahamu unaitwa nani, tokea wapi?
Kwa majina naitwa Sada William Muhone, ni bibi wa Mairan Ajmer Papu ambaye picha zake zimesambaa. Tunatokea Sombetini mjini Arusha.
Hebu tupitishe kwa ufupi. Mairan alikuwa na tatizo gani au ana tatizo gani?
Mairan toka amezaliwa alikuwa na tatizo la kushindwa kupumua ambayo ilipelekea yeye kulala kitandani na tulitambua kwamba alikuwa akiumwa athma. Tulijaribu kuzunguka hospitali mjini Arusha, alizaliwa Mount Meru hospitali na alipozaliwa tuliona kama ni mtoto wa tofauti kidogo. Tulirudi hospitali wakasema kwa sababu ni mdogo bado anaendelea kukua, hana tatizo, turudi nyumbani. Lakini tulivyokuwa tukiwa nyumbani mtoto alikuwa anaendelea kushindwa kupumua, yani anaonyesha kama sio mtoto wa kawaida kidogo. Kuna rafiki majirani wakasema hebu jaribu kuingia Seliani, kuna madaktari wazuri wa watoto wanaweza kumcheki. Tulipofika Seliani moja kwa moja akiwa na siku 7 tulipelekwa NICU, chumba cha joto ambacho aliweza kukaa huko muda wa miezi 3. Mairani hakuwahi kuweza kunyonya kuanzia amezaliwa. Walijitahidi pale Seliani kumfundisha kunyonya, lakini ilikuwa ni ngumu kwake. Hatukushtuka kwamba alikuwa na tatizo la mapafu. Nafikiri kila mtu anajua mtu akishindwa kupumua hawezi kunyonya kitu chochote ambacho kinaweza kikafanya akaweza kuvuta hewa kuingia ndani na kutoka. Nafikiri ilikuwa ni tatizo, lakini hawakuligundua. Walijua tu Mairani hawezi kunyonya na anaumwa kifua. Tuliendelea hivyo hospitali kwa matibabu. Baada ya miezi 3 walituruhusu tuende Muhimbili kucheki moyo wake kama uko sawa. Tuliondoka tukijiandaa kwenda Muhimbili, tulifanikiwa kwenda ICC Hospital. Tulikutana na Dr. Mariam, alitushauri akatupa tarehe ya kurudi kwenda kufanya x-ray na vipimo vingine kwa siku inayofuata. Baada ya kurudi alipima vipimo vyake akasema Mairani ana ukungu kwenye mapafu, ana tundu katikati ya moyo. Na hakuweza kutupa dawa yoyote, na akasema turudi tu nyumbani tusubiri atakapokuwa labda lile tundu linaweza kuziba. Tulirudi nyumbani tukajiandaa na safari ya kwenda Muhimbili kwa sababu daktari wetu alitu direct kwenda Muhimbili na sio ICC. Kwa hiyo tulibidi kutimiza masharti ya dokta. Tulikwenda Muhimbili, tukaingia Jakaya.
Aliweza kutibiwa, kupatiwa matibabu pale, wakaangalia moyo wake, wakasema uko sawa, hana tatizo la moyo, turudi kwa leo tu direct kwenda Muhimbili, tumrudishie majibu. Tulirudi Seliani, wakaangalia, wakasema kweli moyo wake hauna tatizo kama walivyoambiwa, wameshajiridhisha, basi waendelee kutibu hicho kifua ambacho kinamsumbua Mairan. Lakini walihangaika muda mrefu, Mairan akitumia oxygen, akitumia stabilizer ile ya kuvuta moshi ili kufanya mapafu yake kutoa uchafu na kuweza kuingiza hewa na kutoa aweze kuishi. Walifanya hivyo kwa muda sasa wa miezi 10. Walifika mwisho wakatuambia wameshindwa. Wameweza kukutana na madaktari wa Tanzania kuelezea tatizo la Mairan, wakaambiwa kwa hapa Tanzania hakuna vifaa vya kuweza kumtibu Mairan. Kwa hiyo tunaweza kuenda nje zaidi kwa matibabu. Walitudirect kwenda Gertrude Children Hospital. Tuliweza kukata bima sasa insurance, kwa sababu hapa tulikuwa tunatumia bima ya NHIF, ikatulazimu kukata bima ya AAR kwa ajili ya international zaidi kwa ajili ya matibabu. Tulikata ile bima, Mairan alikuwa hakuzidiwa sana wakati tunakata ile bima, lakini haikufika muda Mairan alizidiwa zaidi, ilibidi tukodi ambulance kumpeleka Nairobi kama madaktari walivyosema ili kuokoa maisha yake. Baada ya kufika Gertrude Hospital, Mairan alipatiwa matibabu, waliweza kumuingizia mpira na kufyonza yale makohozi yaliyoko kwenye mapafu yake. Muda wa siku 3 Mairan aliingia kwenye operation na kwenye operation zaidi kuangalia, wakakuta ile tundu na kuweza kuliziba ili Mairan aweze kula au kunyonya maziwa kama ilivyokuwa imekusudiwa kuanzia mwanzo. Walifanya hivyo, lakini Mairan ile operation haikuweza kufaa. Wakabidi warudie operation ya 3 ambayo alitobolewa tumbo, akawekewa tubu kwa ajili ya kuweza kupata chakula, na madaktari wamesema kila baada ya miezi 6 ataweza kubadilishiwa tubu hiyo. Kwa ukweli mpaka sasa tulipofikia, Gertrude Hospital wamejitahidi kwa mchango wao wa matibabu kumwezesha Mairan kuweza kuwa hai mpaka leo na kuwa mtoto mchangamfu. Tuna imani anaweza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Mpaka tunaenda kwenye vyombo vya habari kuomba msaada, tulikuwa tuna uhakika insurance wanaweza kulipa bili hiyo, lakini walituambia bima yetu ilikuwa bado haijafikia kiwango cha kufanya kazi, lakini watatuchangia pesa kidogo ambacho tunastahili kupewa kwa wakati huo ambao tulikuwa tumekata bima. Bima waliweza kutulipia 200,000 ya Kenya tu, na wakasema bili nyingine hawawezi kuendelea nayo kwa sababu tulikuwa akili zetu zimewekeza kwamba tumekata insurance itaweza kuclear bili ambayo Mairan atatibiwa, na wameweza kulipa 200,000. Tukaona bili iliyobaki ni kubwa kama milioni 50, hatuwezi kuafford kulipa. Ndio maana tuliona turudi kwa Watanzania tulilie hali na kuweza kutusaidia matibabu ya Mairan. Lakini tunashukuru Mungu mpaka hapa tulipofika, Watanzania wameweza kulipia milioni zaidi ya 50. Naweza kutaja kiwango cha pesa ambacho Mairan amelipiwa mpaka sasa. Mairan ameweza kulipiwa shilingi milioni 50, milioni 50 laki saba, milioni 50 laki saba hamsini na tano mia mbili themanini na tatu ambazo zimechangwa na Watanzania. Wameweza kuchanga mpaka sasa hivi, wamelipa, tumelipa. Lakini pale tukumbuke Mairan bado yuko hospitali anaendelea na matibabu, na pale ni hospitali, bili inaendelea kuongezeka. Na sasa bili iliyobaki kwa Mairan ambayo tunadaiwa hospitali ni kama milioni 25 laki tano arobaini mia moja na nane ambayo tunahitaji kuendelea kuzitafuta na kuzilipa.
Okay, kwenye video pale tumeona tumboni pale amepasuliwa. Pale ikoje na hali yake sasa hivi inaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu, hali yake sasa hivi inaendelea vizuri. Pale tumboni ametobolewa kwa ajili ya kuwekewa kutumia kwa ajili ya chakula, yani itakuwa ni sehemu kama ya pili ya mdomo wake. Hataweza kula tena kwa mdomo mpaka pale mapafu yake yatakapo recover vizuri na kurudi kwenye hali yake, na ile tubu itakaa tumboni mpaka yeye atakapokuwa sawa kwa ajili ya kuingiza chakula. Kwa sasa kwa sababu mama yake yuko Nairobi, namba inayotumika ni ya kwangu ambaye mimi bibi Sada William Muhone. Namba ya Voda M-Pesa 0763 27 24 43. Jina linakuja Sada Muhone. NMB account number 40 81 00 82 83 7, Constance Benjamin Mgalu.
Okay, hayo ni maelezo ambayo yametolewa na bibi wa mtoto huyu ambaye yuko hospitali. Kuna lingine umebakiza kwani?
Hakuna, napenda kuwashukuru Watanzania. Napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa mchango wenu mliouonesha kwetu. Tunajivunia kuwa Watanzania. Kweli nimeamini Tanzania ni familia moja. Hata ukilia tunaweza tukalia pamoja, tukicheka tunaweza tukacheka pamoja. Na imani kwa video hii na kwa ugonjwa huu alionao mjukuu wangu, naamini Watanzania mmeweza kunisupport kwa hali kubwa. Naweza kushukuru, sina namna nyingine ya kuwashukuru zaidi ya kusema asante. Neno asante lina maana kubwa sana kwenu. Na washukuru sana Watanzania wenzangu kwa support, na ambao sio Watanzania wote wamesupport kwa msukumo mkubwa wa hali ya juu. Na washukuru na nawapenda sana. Najua binadamu sote ni ndugu, tuendelee kusaidiana, sio mimi tu na sio kwangu tu. Isiishie kwangu, iende na kwa mwingine ambaye ana shida. Mtu akikwambia ana shida, uamini ana uhitaji. Nawapenda wote. Asanteni.
Okay, hayo ni maelezo ambayo yametolewa na bibi wa mtoto ambaye yuko hospitali kwa takriban sasa hivi miezi 10 akiwa anapatiwa matibabu. Sasa ametutajia namba za simu ambazo ukiwa kama Mtanzania uko ndani ya nchi ya Tanzania au uko nje ya nchi pia, lakini hata kama sio Mtanzania endapo utaguswa, ametaja namba za simu pamoja na namba za benki ambazo unaweza ukachangia chochote kile ambacho utakuwa nacho.